Anayeushika lazima awe tayari, kwani chombo kitaenda anavyokiendesha. Hongera enyi mlioapishwa. Tukiachana na habari ya Kusa, habari zaidi ni kwa malumbano kati ya wabunge wa chama cha ODM na wale wa chama cha Jubilee wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto amezidi kutanda. Wabunge hawa wanaendelea kuzozana kuhusiana na uchaguzi mdogo wa eneo la Kibra, huku wakionekana kujibizana kuhusiana na matokeo ya ghasia katika uchaguzi mdogo uliofanyika juma lililopita.
Mihemko kuhusiana na kukurukakara zilizoshuhudiwa katika eneo la Kibra zimezidi kutanda, huku upande wa Jubilee na ule wa ODM ukionekana kunyoshiana vidole kuhusiana na ghasia zilizoshuhudiwa. Wabunge wa Jubilee wanaoegemea mrengo wa Tangatanga sasa wamehusisha jina la waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na katibu wake katika wizara hiyo Karanja Kibicho na fujo zilizoshuhudiwa eneo la Kibra wiki jana. Wakiongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, wabunge hao wamedai kuwa siku moja kabla ya siku ya uchaguzi mdogo wa Kibra, Matiang'i na Kibicho walikutana na kiongozi wa ODM Raila Odinga kupanga njama kuhusu ghasia hizo.
State that we are aware that Mr. Odinga, Cabinet Secretary Matiang'i, and PS Kibicho had a meeting the night before the elections at a hotel in Karen. And it is not no wonder then that the goons that were commandeered and commanded by Simba Arati, none of them, either Simba Arati or his goons, none of them can be arrested because they have the protection and the patronage of people in the office of the president.
Wabunge hao wamedai kuwa hawataandikisha taarifa yoyote kwa maafisa wa polisi au kuthibitisha madai yoyote, kwani hatua hiyo haina maana yoyote. Amedai kuwa Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili amelazwa katika hospitali moja nchini Afrika Kusini baada ya kudungwa sindano ya sumu mnamo Alhamisi wiki jana, ambayo ndio ilikuwa siku ya uchaguzi huo mdogo katika eneo la Kibra.
Honorable Didmus Barasa is currently in South Africa, and he informs us that he was injected with some substance and is seeking medical treatment in South Africa. We are yet to establish what that substance was.